Bwana, kama ilivyo kawaida kwa Watanzania, ukiwarudisha nyuma sana watakwambia enzi za Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Basi na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo katika taifa la Mali. Ukiwarudisha nyuma sana watakukumbusha kuhusiana na rais wao wa kwanza Modibo Keita. Karibu ndani ya Dara Sports, yangu ni Florence Renatus, wenzangu ni Alois Sagara. Tuko hapa kwa ajili ya taarifa nyingine nzuri ya kimichezo inayotoka mitaa ya Twiga na Jangwani, lakini imesafiri hiyo mpaka kule nchini Mali ambako anatoka golikipa nambari 1 kikosi the screen protector Djigui Diarra, lakini hatutomgusa huyo pia. Kuna mwingine ambaye tutamgusa hapo hapo mitaa Twiga na Jangwani. Vipi kuhusiana na wale wengine ambao tayari wao wapo kule nchini Egypt? Taarifa nzima tuko nazo hapa, lakini pia takwimu kuhusiana na golikipa huyu na nini ambacho tunakwenda kukizungumza ndizo ambazo tutaanza nazo hapa na atazitoa Alois Sagara. Mimi nitakuja kuchambua chambua pamoja na kusaidiana na Alois Sagara, ila takwimu zote anazo Alois Sagara. Karibu ndani ya Dara Sports, lakini lazima nikukumbushe bwana kuhusiana na Pocket MiFi kutokea Yas ambazo tunaziuza hapa Dara Sports kwa takriban shilingi 50,000 tu utainunua, lakini itakuwa haina bando. Ila kama unataka kuinunua ikiwa tayari na bando kwa ndani, manake ni 120,000 na ni unlimited. Lakini unaweza ukainunua then ukaenda ukaweka bando wewe mwenyewe kwa maana ya kulipia 70,000 kwa mwezi mzima. Karibu Dara Sports tukuuzie Pocket MiFi hizi ambazo unaweza ukatembea nazo popote pale ambako utataka kwenda nazo, utaenda nazo, na zina kasi ya hali ya juu, lakini pia zina uwezo wa kuconnect device nyingi, kwa maana sio wewe tu, hata familia yako nzima ambayo uko nayo hapo nyumbani. Sasa hivi ni kipindi cha likizo, watu wametulia na familia zao, kwa hiyo unaweza ukawaconnectia wote wakawa wanaenjoy. Karibu ndani ya Dara Sports.
Unajua mazungumza kitu kizuri sana. Kwa mfano hii Pocket MiFi, kuna zile zingine router ambazo tunaweka majumbani ambazo zinakuwa si rahisi sana kuzunguka nazo. Sasa uzuri wa Pocket MiFi ni kwa sababu mtu kama mimi kuna wakati najisikia kwenda kutazama mechi zingine bandaumiza kama unavyofahamu kule nanoga zaidi. Kwa hiyo kwa watu kama sisi, wakati ile router imebaki ndani pale, unachukua pia na hii MiFi unatembea nayo mfukoni, yani ni portable. Unakoenda unaweza kuzunguka nayo bila kupata shida nyingine yoyote. Na hata game ya juzi za UEFA zile ambazo Man City anaichapa Madrid 2-1, Arsenal anashinda mabao 3, nilikuwa nina Pocket MiFi mfukoni mwangu, nilikuwa na stream live pale baadhi ya mechi, maana ukumbini kwa kuna runinga mbili tu, kwa kuna baadhi ya games nilikuwa na stream live kupitia simu yangu ambayo nimeunganisha na kifaa cha MiFi.
Yeah, na ndio. Hiyo nzuri sana. Yaani ukiweka nyumbani hata wakikukera unaichukua unaitia mfukoni na unaondoka nayo.
Unaondoka zako.
Bwana, tumeanza kwa kumuelezea kuhusiana na goalkeeper the screen protector Djigui Diarra, na ndicho ambacho watazamaji wa Dara Sports wanatamani kukifahamu. Tuanze na takwimu kwanza kabla kuja kuleta uondo mzima wa taarifa hii. Kwa maana takwimu za Djigui Diarra toka yupo kwenye klabu ya Young Africans za msimu uliopita, kama uko nazo Alois utaziweka hapa, then tutakuja kwenye kiini cha story yenyewe.
Yeah, unajua Djigui Diarra ni miongoni mwa walinda milango ambao walipata malezi mazuri sana tangu akiwa chini. Tukimzungumzia Djigui Diarra kwenye level ya timu ya taifa, alianza kuitumikia tangu timu ya taifa ya Mali ya under 17 alikuweko pale.
Sawa. Sawa.
Na mpaka hivi sasa amecheza michezo 70 akiwa na timu ya taifa ya Mali, kuanzia timu za ujanani kwa maana timu ya vijana mpaka hivi sasa kwenye timu ya wakubwa ya Mali. Michezo 70 sio michezo michache, ni michezo ambayo inakuonyesha ni mlinda mlango ambaye pia ni wa kutumainiwa hivi sasa. Unapotaja taifa la Mali, ni mlinda milango miongoni mwa walinda mlango ambao wanatumainiwa sana. Sasa huyu Diarra ambaye tunamzungumzia tangu atue Yanga ameitumikia kwenye michezo 88, lakini ameruhusu nyavu zake kutikiswa mara 34.
Sawa.
Hiyo pia inakuonyesha ni kwamba ndani ya Yanga tumeshuhudia kwa nyakati tofauti Diarra amekuwa akiibeba timu mabegani kwake kwa sababu ni golikipa wa daraja la juu.
Sawa. Sawa.
Lakini sasa tukitazamia kwa mfano msimu jana, Diarra alikuwa japo kuna baadhi ya game alizikosa, lakini takwimu zake zilikuwa ni superb sana. Alitumikia Yanga kwenye michezo 23, akafanya saves 24, akaruhusu nyavu zake kutikiswa mara 8 kwa maana ya goal concede, akacheza jumla dakika 2070 na akapata clean sheet 17.
Wow.
Huyo ndo Djigui Diarra wa Yanga kwa msimu ambao ulitamatika. Sasa kwa class kama hiyo, kwa performance kama hiyo, inakuonesha ni goalkeeper wa aina gani na ana deserve pia kuwa national team. Kwa nyakati tofauti tumekuwa tunashuhudia akipata call up, na kwenye michuano hii ya AFCON pia anakwenda kushiriki akiwa na timu ya taifa ya Mali. Hii itakuwa ni AFCON yake ya tatu kwa sababu tayari akiwa na Mali ameshiriki AFCON mbili, 2019 lakini pia 2023.
Sawa, sawa.
Lakini pia akiwa na Mali amewahi kushiriki michuano ya CHAN, hapo nazungumzia mwaka 2016. Kwa hiyo tukimzungumzia Diarra ni mlinda mlango ambaye tayari ameshajitanabaisha kwa ukubwa zaidi kwa ngazi ya klabu, lakini pia ngazi ya timu ya taifa ya taifa lake ambayo ni timu ya Mali. Kwa hiyo Diarra ni miongoni mwa walinda mlango ambao Yanga wanapaswa kumtunza zaidi kwa sababu Ni Mali na anatokea nchini Mali.
Sawa, huyo ni takwimu nzuri kutoka kwake Alois Sagala akitupitisha kuhusiana na the screen protector Djigui Diarra. Naomba nikupe taarifa kwamba Diarra pamoja na Aliou Dieng ambaye anakipiga katika klabu ya Al Ahly Nation, kiungo mkabaji huyu ndio wachezaji wawili pekee kutoka kwenye bara la Afrika ambao wamejumuishwa kwenye timu ya taifa ya Mali kuelekea michuano ya AFCON ambayo itafanyika kule nchini Morocco. Na timu ya taifa ya Mali ipo kundi A pamoja na mwenyeji wa michuano hiyo kwa maana ya Morocco.
Yes.
Kuna timu nyingine hapa nimesahau. No, naomba ni review.
Yes.
Yuko na yes, visiwa vya Comoros, Mali, Morocco pamoja na Zambia.
Yeah.
Na game ya kwanza itakuwa ni Comoros dhidi ya Morocco, na game Mali yeye atacheza game yake ya kwanza dhidi ya timu ya taifa ya Zambia.
Zambia.
Hiyo ndio taarifa ambayo tulipaswa kuifikisha kwa mtazamaji wa Data Sports, lakini pia tunayo ya Prince Mpumelelo Dube, nao pia tutakwenda kuitazama hapa.
Yes. Yeah.
Turudi kwa Djigui Diarra, ni kwamba Diarra ndio anaenda kusimama kwenye lango la timu ya taifa ya Mali, kwenda kuitetea Mali katika michuano hii ya AFCON.
Yes. Yeah, exactly. Yeah.
Yeye ndo anaenda kuzilinda nyavu zake. Tunaweza tukasema hili ni daraja la ubora. Yaani tunaweza tukasema hivyo kwa maana ya ubora ambao ameuonyesha Diarra kuanzia amefika kwenye klabu ya Young Africans. Tunaendelea kuamini ya kwamba ndiye mchezaji ambaye moja ya sajili bora ambazo Young Africans waliwahi kuzifanya kwa misimu mitano sasa ni usajili wa golikipa wao Djigui Diarra.
Yeah.
Na kuliaminisha hilo kwa watu, ni golikipa ambaye toka ametua Young Africans ameendelea kuwa anapewa nafasi katika timu ya taifa ya Mali.
Yeah. Mali.
Mali wana magolikipa wengi ambao pia wanacheza nje ya bara la Afrika, lakini ni Diarra ambaye katoka klabu ya Young Africans, yeye ndo anaambiwa njoo simame kwenye lango la Young Africans. Lakini kiungo ambaye tutamtegemea pia ni Aliou Dieng ambaye yeye anacheza Al Ahly Nation.
Al Ahly.
Kwa hiyo ukilitazama bara la Afrika lina wachezaji wengi sana ambao wanatoka taifa la Mali.
Yeah. Yes.
Sawa. Ukienda barani Ulaya, wenzetu tunajua ni rahisi sana kwa wachezaji wao kule kwenda kwenye mabara haya ya Ulaya.
Yes, haswa Ufaransa.
Tofauti
Yes.
Ufaransa huko na mataifa mengine. Lakini bado mwalimu wa timu ya taifa ya Mali amemwamini Diarra. Kitu ambacho mimi nakiona ni kwamba kuna namna ambavyo mwalimu wa timu ya taifa ya Mali anazifuatilia steps za Diarra toka ametua kwenye klabu ya Young Africans.
Yes.
Sawa.
Yeah.
Na moja ya platform kubwa ambayo imemtangaza zaidi Diarra ni michuano ya CAF, kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika pamoja na CAF Confederation, kwa ile misimu ambayo Young Africans alishiriki.
Yes. Na ule msimu Florence ambao Diarra alichaguliwa kuwania tuzo ya golikipa bora wa mwaka barani Afrika msimu wa mwaka 2023 kama nakumbuka, Diarra alisaidia Yanga kufika fainali ya kombe la shirikisho.
Sawa. Sasa the last match ambayo umeiangalia ya Young Africans dhidi ya JS Kabylie ni mechi ambayo Diarra alifanya total saves 6 kama unakumbuka vizuri, sio unanielewa vizuri.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na hapo bado second half mchezaji alicheza akiwa na majeraha.
Majeraha
Lazima uamini ya kwamba huyu ni top goalkeeper. Unaweza ukamwamini pia ukamweka katika lango lako, though una wachezaji wengine ambao pengine ungewapa nafasi ya wao kusimama katika milingoti hiyo milingoti
miwili ile.
miwili ile ya goli. Sawa. So hapa kuna somo ambalo unaweza ukasema linakuwa zuri kwa wachezaji wengine au inawezekana platforms ambazo wako nazo, kwa sababu ligi yetu mimi naamini inafuatiliwa sana.
Yeah.
Sawa. Golikipa ne Obasogie, golikipa wa klabu ya Singida Black Stars, sasa ameitwa timu ya taifa, si ndio?
Singida Black Star. Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho naanza kukiona kwamba inawezekana ndio ukacheza klabu ndogo yoyote Tanzania, sawa, lakini bado performance yako ndo ikawa inawashawishi viongozi pamoja na benchi la ufundi la timu ya taifa kukuvuta wewe uje ulitumikie taifa lao.
Yeah. Benchi la ufundi taifa la. Yeah.
Sawa. Though Diarra yeye amepata platform mbili kwamba timu yani kwa maana klabu anayoichezea Young Africans, lakini pia na michuano ambayo mikubwa ambayo Young Africans wanafanyeje wanashiriki.
Wanashiriki.
So nadhani kwangu mimi, kwa sababu nishawahi kuelezea sana kuhusiana na issue za magolikipa na nini, lakini kitu kikubwa ambacho mimi nimekiona ni funzo zuri ambalo linaweza likaenda hata kwa magolikipa wengine, kwamba hakikisha unailinda sana nidhamu yako inapofika swala la kazi, kwa sababu moja Diarra, kitu kinachombeba Diarra ni nidhamu anapokuwa katika majukumu yake.
Yeah. Yeah. Majukumu yake.
Sawa, yeah. So ni kitu kingine ambacho Inaweza sio eneo la goalkeeping, lakini pia hata wachezaji wengine wanaweza wakakichukua kwamba yes, unaweza kuwa unacheza Singida, unaweza kuwa unacheza Azam, labda unacheza sijui Tabora, sijui unacheza timu gani, lakini udogo wa timu haumaanishi kwamba performance yako na yenyewe inapaswa kuwa ndogo. Hapana. Inapaswa, yani wewe performance yako kuna muda inapaswa ibebe timu. Sawa eh? Hata ukija kwa Young Africans kuna muda performance ya Djigui Diarra ndio ambayo ilibeba Young Africans kwenye baadhi ya mechi, hasa ukirejea mechi ya mwisho dhidi ya JS Kabylie.
Na umeongea vizuri sana Florence, na unajua mtu anaweza akachukulia kitendo cha Djigui Diarra kuitwa timu ya taifa ya Mali ni cha kawaida, kitendo cha Prince Mpumelelo Dube kwenda Zimbabwe kawaida, pengine kuna nyakati tumeshuhudia Clatous Chota Chama Zambia kule anaenda. Kwa hiyo mtu anaweza chukulia kwa jicho la kawaida, anaona ni kitu cha kawaida sana, lakini tukija kwenye issue ya marketing ni kwamba wale marketing and branding, kwamba wale wachezaji wanapopata fursa kama hiyo, kumbuka michuano ya AFCON kwetu sisi ndo kama Euro, ndio kama ile ya Amerika wanaita Copa America.
Copa America,
ndo kama ndo AFCON yetu sisi na taswira kama hiyo.
Michuano mikubwa sana barani Afrika.
Barani Afrika. Sasa mchezaji anapopata national team call up anakwenda kule, kwanza anakuwa anatambulishwa na klabu ambayo anatoka. Leo hii atacheza Mali dhidi ya Misri. Hiyo mechi, kumbuka timu kama Misri kuna Mohamed Salah. Je, Mohamed Salah na mashabiki wangapi duniani ambao wanamfuatilia, haswa wa Liverpool au ambao wanaifuatilia ligi kuu soka nchini Uingereza? Hao watu ni lazima watakaa kutazama huo mchezo, kumshuhudia Mohamed Salah akicheza dhidi ya Mali. Sasa kwenye mchezo kama ule, endapo Djigui Diarra akapata nafasi ya kwanza, itamtangaza kwa kiasi gani? Na yani kwenye mchezo labda ikatokea pia tukio ambalo ni crucial zaidi, kwamba labda ikapatikana penati, Salah akakabidhiwa mpira kwenda kupiga, akaikosa ile penati, Diarra akaokoa.
Hapo nikurekebishe ni nani, labda kama umetolea mfano.
Nimesema mfano. Yes, kwa mfano yani. Ni Diarra ikatokea amedaka huo mkwaju wa penati ameokoa, afu Salah ndo alipiga akakosa. Wewe unadhani itakuwa imemtangaza kiasi gani Djigui Diarra? Na unadhani itakuwa imemtangaza kiasi gani Diarra kwamba ni mchezaji anayetoka klabu ya Yanga? Kwa hiyo klabu inakuwa inatangazika kwa kiwango kikubwa zaidi, lakini pia mchezaji pia anakuwa anajitangaza kujiweka sokoni yeye kama mchezaji. Lakini kwa taswira nyingine hiyo inakuja kuonesha kwamba ligi yetu pia, ulivyosema vizuri kwamba mtu kama Obaso G ndani ya Singida Black Stars ameitwa national team, ni kitu inakuonesha kwamba ligi yetu inafuatiliwa na ina deserve kuwa ligi nambari 5 kwa ubora barani Afrika, kwa sababu leo hii mtu hawezi kuja kuita mchezaji ambaye hajamtrack, hajamfuatilia, hajajua performance yake ikoje. Lazima kuna watu wanafuatilia ligi yetu. Mechi inacheza Singida Black Stars na Mbeya City, anakaa anafuatilia, anacheza Yanga na Coastal Union, mtu anakaa anafuatilia kumtrack Djigui Diarra, kumtazama, je, anaendelea kushow up, anaendelea kuonesha kiwango bora ili tunapokuja kufanya national team call up tumjumuishe au tumwache. Sasa hiyo pia inaonyesha kwamba kweli ligi yetu imekuwa na upinzani mkubwa na imekuwa na ubora mkubwa, kitendo cha kupelekea hata baadhi ya wachezaji ambao wanacheza vilabu vya madaraja ya kati kupata nafasi ya kuitwa kwenye timu zao za taifa.
Sawa. Bwana Alois Sagara huyo na mimi ni Florence Renatus, tunaendelea kuyatazama yale ambayo tumeyaona kule, na kubwa zaidi ni hilo kuhusiana na goalkeeper Young Africans Djigui Diarra. Nimekwambia ni yeye tu Diarra pamoja na Aliou Dieng, mchezaji ambaye anatokea klabu ya Al Ahly Nation, ndio wameitwa wachezaji wawili pekee kutoka bara la Afrika ambao ndio wamejumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Mali ambacho kitacheza mechi yake ya kwanza dhidi ya Zambia, wakati Morocco mwenyeji wa michuano hii atacheza dhidi ya visiwa vya Komoro, tunasema hivyo, visiwa vya Komoro. Umezungumza neno moja zuri sana. Nadhani kuna mtu ambaye alikuwa anadhani ligi yetu ni ligi ya kawaida, kuna kitu hapa atakuwa amekipata, kwamba hii sio ligi ya kawaida, ni ligi ambayo inafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kocha wa timu ya taifa ya Mali alikuwa na nafasi ya kuangalia magolikipa wengine nje ya bara la Afrika, lakini amemtrack Diarra kuanzia kwenye mechi za ligi kuu, mechi za
Kimataifa,
Champions League, then akaona ndo golikipa ambaye anamfaa, na mwalimu mpaka anaenda kumchagua golikipa fulani kwamba huyu ndio aanze kwa timu kwenye taifa kama la Mali ambalo lina vipaji vingi sana. Sitaki kuamini kama mwalimu amekosa option. Unajua mfano sasa hivi ukija Tanzania, goalkeeper ambaye alikuwa anaaminiwa sana alikuwa ni Aishi Salum Manula.
Yes.
Si ndio?
Yeah.
Sasa hivi tuna Yakubu, si ndio?
Yes, Suleiman, yeah.
Tuna Masalanga,
Hussein Masalanga, yes.
Tuna Huyu golikipa wa Azam FC Zuberi Foba.
Zuberi Foba.
Sawa, eh? Lakini ungeniambia mimi leo kwenye lango nataka aanze nani, mimi ningekwambia mwanzishe tu Zuberi Foba. Huko tutakuja tuzungumzia siku nyingine. Sasa ukija kwenye eneo letu la goalkeeping kwa upande wa Tanzania bado tupo kwenye issue ya betting. Yaani goalkeeping, kwenye swala la goalkeeping kwetu hatujawa na goalkeeper ambaye huyu tunamwamini moja kwa moja. Sawa, eh? Yaani huyu ndo tunamwamini, hamna ambaye ana doubt na huyu goalkeeper. Kama vile ilikuwa kwenye kipindi cha kina Ivo Mapunda, sijui Juma Kaseja, amekuja Aishi Salum Manula.
Juma Kaseja. Kuna mmoja mzee wangu mmoja alikuwa ananitajia Mwameja, somebody Mwameja Kadaka Yanga. Ya, alikuwa pia goalkeeper ambaye ni top top goalie.
Yani kwenye ukishaona hivyo manake eneo la goalkeeping likiwa na changamoto au likiwa bado kwenye eneo la ubashiri, sio, unaelewa vizuri, bado hatuwezi tukasema timu yetu ipo salama sana kwenye mechi ambazo wanaenda kucheza. Ni kupambana na ile safu ya ulinzi, kujua namna gani ambavyo wata chemistry vizuri kuhakikisha wanamlinda huyu aliyopo nyuma, sawa, eh? Sababu 100% za madefenders wanajua goalkeeper aliyoko nyuma sio kumpa imani sana kama ambavyo magolikipa wetu huwa tunawapa imani kwenye vilabu vyetu. Sawa, naelewa vizuri. Kwa hiyo ukija kwa timu ya taifa ya Mali, mpaka mwalimu amechagua kumanzisha Diarra, sawa, eh? Yani kuanza na Djigui Diarra, maana yake mwalimu anaamini kwenye uwezo wa Diarra peke yake kwamba huyu bwana huyu ndo anaenda kulilinda lango la Mali, yani hana hofu. Sawa, eh? Yani kwenye eneo la goalkeeping kwenye upande wa timu ya taifa ya Mali hawajabeti, wameenda na mchezaji ambaye wana uhakika naye, sawa.
Wana uhakika naye.
Kwa hiyo wanaweza hata wakatafuta tu goalkeeper mwingine wa kuja kumsaidia Diarra, lakini regular starter atakuwa ni Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Ukija kwenye upande wa, ndio maana nikakupa mfano mzuri ili unielewe. Ukija kwenye upande wa timu ya taifa ya kwetu, bado kila mtu anasema aanze fulani, aanze fulani, naomba aanze fulani. Yaani bado sisi wenyewe tunafanya ubashiri.
Tunajitafuta, yes.
Ehe. Ila ukija Mali wanakwambia aanze fulani. Kila mtu ananyosha mkono kwa Djigui Diarra. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kuzungumza ni kwamba tusichukulie ligi yetu kama moja ya ligi nyepesi nyepesi. Hamna, ni ligi ambayo timu zetu, amini mataifa mengine wanazifuatilia sana kuona namna gani ambavyo watatoa vipaji au watapata wachezaji ambao wanaweza kuja kuyatumikia mataifa yao. Leo tunavyozungumza hivi, Prince Dube tunakuja hapa kumzungumza.
Mataifa yao.
Kaitwa timu ya taifa
Botswana. No, Zimbabwe.
ya Zimbabwe. Sio, unanielewa vizuri. Dube toka ametua Young Africans, toka anacheza Azam, alikuwa anaitwa kwenye timu ya taifa ya Zimbabwe. Inawezekana mtu akakwambia yes, Zimbabwe hawana wachezaji wengi sana wazuri, sio na vitu kama hivyo. It's okay. Lakini Dube huyu huyu ambaye sisi tulikuwa tunamuona ameanza vibaya msimu, ndio huyu huyu ambaye kaipa Young Africans pointi 3 kwenye mechi dhidi ya FAR Rabat. Ndio huyu ya Dube ambaye kaipa Young Africans pointi 3 kwenye mechi dhidi ya Coastal, ambako watu wote viti vilikuwa vijakalika, kila mtu anawaza goli linaingia muda gani, yeye ndo kaipa Young Africans. So mpaka kocha na yeye ame track Dube kwanza tokea msimu umeanza hajawa na wakati mzuri sana, lakini ni finisher ambaye muda wowote uwanjani anaweza akakuofa kitu. Yaani sio mchezaji ambaye hauna tumaini naye, ni mchezaji ambaye muda wowote uwanjani anaweza akakuofa kitu. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye unaweza ukamwacha.
Kitu, yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna ufuatiliaji wa watu kutoka nje ambao wanaifuatilia sana ligi yetu. Sana ile though sisi ambao tumo ndani, na hapo ndo wanasema nabii akubaliki nyumbani kwao.
Yes, yeah. Yeah.
Sisi ambao tuko ndani unaweza ukaona kama vile
Wakazi gani
ligi hii mbona ya kawaida sana, ligi ni ya Simba na Yanga. Kumbe kuna watu wanaiona hii ligi kama moja ya ligi ambayo inaweza ikakupa mchezaji ambaye ni bora sana.
na tegemeo.
Kama leo Young Africans hivi yeye katika eneo fulani, kama leo Young Africans hivi wana mchezaji kama Djigui Diarra ambaye inapofika swala la timu ya taifa lazima ataitwa kwenda kuitumikia timu ya taifa. Sio, unaelewa vizuri.
Yeah.
Leo Young Africans mchezaji kama Prince Dube, inapofika swala la Zimbabwe lazima Dube ataitwa. Alikuwepo Musonda, piga huwa garagaza.
Yeah. Zambia.
Performance yenyewe mtamsema Musonda acheze vizuri, lakini Musonda lazima ataitwa timu ya taifa ya Zambia.
Ya Zambia.
Alikuwepo Chama, amecheza Young Africans, watu wakasema kwa muda huu ambao Chama hajapata kucheza Young Africans, hawezi kuitwa timu ya taifa.
Yeah.
Akaitwa, akaenda na akacheza kwenye timu ya taifa. Sio, unaelewa vizuri?
Na hata mfano mzuri pia Simba saizi Steven Desse Mukwala anapitia nyakati ngumu, lakini national team ya Uganda yupo pale anaitwa.
Ehe. Alidi Aucho katoka Young Africans kaenda Singida Black Stars. Level ya Yanga pamoja na Singida Black Stars haiwezi ukaiweka kwenye sahani moja.
Yeah.
Sio, unanielewa? Lakini licha ya kwamba ndo captain wa nani wa Uganda, angekuwa na uwezo wa kuachwa kwa sababu kama hana performance nzuri sana acho, lakini bado ameitwa kwenye timu ya taifa ya Uganda.
Timu ya taifa. Yeah. Uganda.
Sina tupo kundi nao moja, kama unafahamu tupo kundi moja na Uganda, Nigeria pamoja na Tunisia.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kinachotufunza hapa ni kwamba haijalishi tupo katika klabu gani, As long as unacheza ligi yetu, yani fanya vitu kwa usahihi, cheza kwa nidhamu, kwa sababu kuna watu wanakufuatilia wewe.
Na hapo ndo tunapata kwamba ile maana ya individual performance kwamba haijalishi uko kwenye timu ya daraja gani, lakini uwezo wako utaonekana ukionyesha kiwango ambacho kila mtu ata praise na kukubali kitu unachokifanya kiwanjani, hakuna mtu atakufanyia roho mbaya na kukuacha.
Sawa. No.
Tumekuwa tukishuhudia unajua baadhi ya call up zetu sisi haswa national team ya kwetu sisi, kuna nyakati zimekuwa zinaacha maswali mengi sana. Kwa mfano top scorer wa sasa hajaitwa timu ya taifa, lakini ndo top scorer, inakupatia doubt. Mnamwacha mtu kama Israel Mwenda japo alikuwa na changamoto, lakini kuna wale wachezaji wa ziada ambao wanawekwa backup. Ikitokea kuna wachezaji wakapata majeraha wakiwa na timu ya taifa, wanatolewa, wanafanywa replacement, hayupo hata kule. Kwa kuna baadhi ya timu nyakati ambazo makocha wa timu za taifa wamekuwa hawafanyi ile fair call up kwa wachezaji kulingana na performance zao, lakini kwa mataifa ya wenzetu nje ya Tanzania, unazungumzia timu kama Zimbabwe la Prince Dube, unazungumzia Mali ya Djigui Diarra, wao haijalishi unacheza klabu gani, ile wanachokupima kwako wewe ni individual performance, umeperform vipi, kama unastahili basi unapewa nafasi.
Bwana, alikuwa ni Alois Sagara hapa. Kuna kitu nilikuwa najaribu kukitafuta hapa Alois Sagara, nikikipata nadhani nitakileta kwa mtazamaji wa Data Sports.
Yes. Yeah.
Ni kizuri sana. Kuna kitu umekizungumzia hapo kuhusiana na call up za timu yetu ya taifa.
Ya taifa.
Leo tuna Eric Johora, klabu ya Mashujaa, ana clean sheet 6.
Yes, ndo anaongoza pale.
Hajaitwa.
Yes.
Tunaiona Amos, nilikuwa namwangalia, good performance akiwa na Pamba Jiji.
Yes, Pamba Jiji. Yeah.
Hajaitwa, ila kaitwa Masalanga ambaye ni second goalkeeper akiwa na klabu yake Singida Black Star.
Black.
Nakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi, mimi pamoja na Alois Sagara, ulikuwa ni mmoja wakati mzuri sana. Paka wanauliza mbona story ya Pacome Zouzoua na timu ya taifa ya Cote d'Ivoire hamjaizungumza. Nadhani paka wakati mwingine.